Hapo awali, lakini kwamba ni kuhusiana na Mheshimiwa Lowassa ambaye ametoka katika Chama cha Mapinduzi na kujiunga chama cha Chadema. Na Mheshimiwa Lowassa alisema kwamba yeye wako na wengine zaidi kutoka Chama cha Mapinduzi ambayo wataingia vyama vingine au watamfuata yeye. Wana CCM, makada, wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati kuu wamesema kwamba walikuwa wanamuunga mkono wakati huo ambaye aligombea urais wa Chama cha Mapinduzi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kwa sasa wana CCM hawa wanasema kwamba hawatamuunga mkono akiwa katika chama cha Chadema kupitia uko Ukawa, lakini wao wanamuunga mkono yule mgombea ambaye amesimamishwa na chama chao cha Mapinduzi CCM. Hizo ni shamra shamra tu ambazo naziona mtazamaji kupitia hapa ZBC TV ambazo zinafanyika ndani ya ukumbi huu wa CCM maeneo haya ya Kisiwandui. Ni wanachama, makada, wajumbe mbalimbali wamo katika ukumbi huu kusikiliza tamko ambalo limetolewa na chama chao cha CCM.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Huyo ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Bulafia Silima, ambaye ametulia na kusubiri pia maswali kutoka kwa waandishi wa habari ambaye atayajibu yeye. Na tukikumbuka tu kwamba mtazamaji, katika wale ambao walikuwa wakimuunga mkono Mheshimiwa Lowassa ambaye amekuja kutafuta udhamini katika visiwa hivi vya Zanzibar, yeye alikuwa ni mmoja wapo Mheshimiwa Bulafia ambaye alimpenda Mheshimiwa Lowassa, alimthamini, alimjenga kiimani kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa amesema amenawa.
CCM oye! Wanasema kama sabla luulu alazim. Tuwe na subira.
Na tumsikilize Mheshimiwa Bulafia Silima, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini kichama.
Ukiwa huna subira, basi huwezi ukafanikiwa. CCM oye! Ndugu waandishi wa habari, wanahabari, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hilo ni tamko la mkoa wa Mjini kuhusu Chama cha Mapinduzi. Waandishi wa habari, kama mna maswali kuanzia 1,380,000 tafadhalini. CCM oye! CCM oye! Tuulizeni, tutakujibuni kwa raha zetu, kama na kwetu hatugombwi kunako Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Karibuni sana.
Mtazamaji, Mheshimiwa Bulafia anasubiri maswali kupitia kwa waandishi wa habari, ila na kufahamisha kwamba kwa mujibu wa ilani ya chama hiki cha Mapinduzi, masharti ya wanachama ni kwamba mtu anayekubali kuingia katika CCM au kuendelea kuwa mwanachama ni yule anayetimiza masharti yafuatayo: kuwa mtu anayeheshimu watu, lakini pia kuwa mtu anayefanya juhudi ya kuielewa, kuieleza, kuitetea na kuitekeleza vyema itikadi ya siasa ya CCM.
Sogea tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Jacob Joseph, natokea Hits FM Radio.
Naam, mtazamaji, tuendelee kusikiliza basi ni mwandishi gani ambaye anaanza kuuliza swali na Mheshimiwa Bulafia atapata kumjibu, ila wakiwa tayari tu tukwambia. Ila niendelee kukwambia tu kwamba yale masharti ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kuwa mtu mwenye kuamini kuwa kazi ni kipimo cha utu na kuitekeleza imani hiyo kwa vitendo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Jacob Joseph, natokea Hits FM Radio.
Na tusikilize maswali
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu
uandishi wa habari kwanza.
La kwanza, umetueleza wazi kwamba Mheshimiwa Lowassa mlimuunga mkono kutokana na kwamba aliandaliwa na chama hatimaye aje kuweza kumrithi mwenyekiti anayetoka madarakani na rais wetu wa Tanzania. Kutokana na tatizo ambalo umetueleza wazi kwamba alisema au aliwahi kutangaza katika vyombo vya habari kwamba hakuna mtu wa kumwengua au zaidi yake. Je, hii ni sababu ya kuweza kutoingia katika tano bora au kuna sababu nyingine iliyosababisha kumuondoa hata tano bora hakufikia? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, kuna usemi au tetesi kwamba Mheshimiwa Lowassa ana wanachama wengi zaidi ya milioni 8 ambao nao ataondoka nao kutoka katika Chama cha Mapinduzi na kuhakikishia ushindi Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo sasa ni Ukawa, kwamba watachukua ushindi. Chama cha Mapinduzi mnazungumziaje katika hili na mna uhakika gani kama mwaka huu CCM itaendelea kutawala? Asante sana.
CCM oye! Swali lako la kwanza kuhusu maandalizi ya Lowassa. Unajua kunako chama chetu tunapima, na tukishapima tunaangalia, na kwa kuwa tuna maadili ya chama chetu, utaona hayo baada ya maadili kuangalia na chama kuangalia, tumeona kwamba kuna mtu hapa anaitwa Seif Sharif Hamad. Seif Sharif Hamad yeye anapenda madaraka, anapenda ukubwa, sawa sawa na Lowassa anapenda madaraka, anapenda ukubwa, na chama chetu hakitaki wakubwa. Wanatakiwa viongozi watakaoweza kuongoza nchi yetu kwa salama na amani, na wakiambiwa wakubali kwamba waliloambiwa hili si sawa, wakubali hili sawa, watekeleze. Lakini kuna ishara inayoonyesha na iliyokuwa imeonyesha kwamba labda huyu mtu anapenda ukubwa na anataka lazima madaraka. Na katika chama chetu kitu kimoja ambacho tunakukimbia ni ubinafsi wa mtu yeye mwenyewe. CCM oye! Kuhusu wanachama milioni 8, milioni 9, hao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sidhani kama watamfata kwenda Ukawa kunako chama ambacho wao wenyewe leo wamengojea mpaka atoke Lowassa ndo watafute rais. CCM oye!